Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jina langu naitwa Mwalimu Veronica Daudi Kidemi, ni mwalimu wa Sokontu Secondary School. Ni mwalimu ambaye naamini wote mnanifahamu. Mwaka 2020 issue yangu ilikuwa tu viral kwa sababu mimi ni yule mwalimu nilikatoga mkono kipindi kile Arusha kwa na mume wangu. Kwa hiyo so far so good, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Nimefungua pia taasisi yangu ambayo inaitwa Voice of Women Africa, VOA, na pambana kwa ajili ya kuzuia ukatili pamoja na kwenda mashuleni kwa ajili ya kuhimiza umuhimu wa kusoma kwa mtoto wa kike na wote, pia kutoa elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia pamoja na madhara ya ukatili wa kijinsia. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa confidence na namshukuru kwa sababu ameniwezesha. Sasa hivi mimi ni sauti ya wanawake, sio wanawake tu, kwa sababu kuna wanaume pia ambao wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo mimi ni sauti ya watu wote, na naombeni kama kuna mtu ambaye ni mtu mmoja mmoja, taasisi, nipo tayari nifanye kazi na watu usiku na mchana, kwa sababu Mungu hakuniacha niishi bure. Lazima sasa nife wakati nimefanya kitu kumsaidia Mungu. Hii kazi ni yetu sote, tuinuke kwa sababu kazi inatungoja sisi. Watu wengi wamefanyiwa ukatili. Baada ya mimi hapa, kuna ukatili uliendelea kufanyika mkubwa sana, of which nimeona nisiendelee kunyamaza kimya, nisimame. Asante sana.
Na mimi amenigusa kwa sababu matukio haya ya kijinsia yanatokea kila siku. Tukaona dada yetu mwalimu wa sekondari alikuwa salama na mikono yake vizuri, anafundisha, anakatwa mkono, lakini anaendelea kufundisha, kujifunza kutumia mkono wa kushoto. Yaani nasikitisha kweli. Kwa hiyo tuwe wazalendo, tupase sauti kupinga ukatili wa kijinsia, si sawa, hasa kwa kina mama.